Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah القائم بحقوق الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها السادة الكرام والحاضرون العظام، tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mwingi wa rehema, Mola ambaye ametukutanisha fi baitin min buyutihi, katika nyumba miongoni mwa nyumba zake. Na nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ametubainishia malengo na madhumuni ambayo yatakiwa yatekelezwe ndani ya nyumba kama hizi. Sote tuijua aya ambayo iko katika surati Nur, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri llahi wa iqami ssalati wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Fi buyutin adhina Allah. Kuna hikaya hapa kidogo kwa wenye kujua lugha au wenye kujua nahau ya kutekesha. Kuna msomaji siku moja alisikika akisoma fi buyutun, akaambia fi buyutun, akasema adhina Allahu an turfa, hii Mungu ametoa idhini rufaishwe. Turfa kina hau hii, kama hujui nahau huwezi kuelewa. Sasa ilipokuwa adhina Allahu an turfa, yeye akasoma fi buyutun, ndio kuirufaisha. Lakini ukisema fi buyutin umeijurisha. Fi buyutun, alipoulizwa kwa nini fi buyutun, akasema adhina Allahu an turfa. Nimesimama mbele yenu nikiwa kijana mdogo umran, nikiwa mwanafunzi mdogo fahaman wa ilman, mbele ya viongozi wetu. Hivi ndivyo tulivyofundishwa kuwatambua wenye haki na kuwafahamu wakubwa ni kina nani. Nimeamrishwa ni mwalimu wangu, mlezi wangu, mzee wangu Alhabib Al-Allama As-Sayyid Ahmad Ahmad Badawi Ibn Al-Habib Saleh bin Alawi bin Abdullah Jamalul Layl, nizungumze ma tayassar katika nyuso tukufu kama hizi, nyuso ambazo nikiziangalia nalikumbuka neno la shair, wujuhun alaiha lilqabuli alamatun Walaysa ala kulli alwujuhi qabulun. Wujuhun, nyuso, alaiha lilqabuli alamatun, ambazo ukiziangalia utaziona zina alama ya kabuli. Nyuso zikikuangalia utaziona zina alama ya kheri. Wujuhun alaiha lilqabuli alamatun walaysa ala kulli alwujuhi qabulu, lakini sio kwamba kula nyuso ni kama hizi. Sio kwamba kula nyuso ukiziangalia utaona alama njema au utaona ishara ya kabuli, lakini nyuso hizi ambazo kwamba tumesharifika au nimesharifika kuzungumza nazo ni nyuso ambazo kwamba hadhihi baadhu muwasafatiha, hizi ndiyo baadhi ya sifa zake. Wujuhun alaiha lilqabuli alamatun walaysa ala kulli alwujuhi qabulun. Kwa hiyo nashukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kusimamishwa mbele zenu ili nipate nadhara kutoka kwenu na kwa walimu zangu, na dua vile vile kutoka kwenu na kwa wazee ambao kwamba wametusomesha na mpaka sasa bado waendelea kutusomesha, wametulea na mpaka sasa bado waendelea kutupa malezi. Safari hizi tunapochukuliwa ni kusomeshwa, kusimamishwa na kuamrishwa tuzungumze, huwa bado tuendelea kusoma. Moja katika mawili, tukipata tutapata dua njema kutoka kwao na kuzidi kuongozwa, na tukikosa tutarekebishwa. Kwa hiyo amaluna hadha min almahd ila allahad, sisi kusoma na kusomeshwa ni tangu ni vijana mpaka mwisho ni kuingia kaburini. Ayuha assadatu alkiram, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupenda sana sisi, na Mola ndani ya Qur'ani ametangaza kupenda. Ukisoma aya nyingi za Qur'ani au sehemu nyingi katika Qur'ani utaona Mola namna alivyotangaza mapenzi. Kama we ni msomaji wa Qur'ani, soma katika aya kadha wa kadha, inna Allaha yuhibbu almuhsinin wallahu yuhibbu almuttaqin. Soma aya kama hizo na mfano wake, utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala aonyesha ndani ya Qur'ani kwamba kuna watu wenye sifa fulani, watu wenye hali fulani, Mola awapenda. Na katika hao ambao kwamba Mola ametangaza kuwapenda, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, Mwenyezi Mungu awapenda wale wanaotubia na awapenda wale wanaojitahirisha. Kumbe ile saa unapokosea na ukakaa faragha ukamlilia Mola wako, ukarudi kwa Mola wako, ukatubia kwa namna inavyotaka kutubia, kumbe na wewe katika vipenzi wa Mungu. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, Mungu awapenda wanaotubia, wa yuhibbu al-mutatahhirin, na awapenda wanaojitahirisha. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atangaza fi akthara min ayatin, zaidi ya aya moja ndani ya Qur'ani, wale anaowapenda. Hata kuna mmoja katika waandishi wa kileo ameandika kitabu kuonyesha ni kina nani wanaopendwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akataja aya kama hizi na mfano wake, akataja na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na alhamdulillah, sisi kuwa ni Waislamu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna loja za fomu hapa kwamba wewe au mimi tumekuwa ni Waislamu kwa sababu kuna fomu tulijaza, ilipopita mimi nikawa ni Saidun Muslim na wewe ukawa ni Umar Muslim na ule akawa ni Ahmad. La, Mola amependa tuwe Waislamu, tumekuwa Waislamu, na ni neema ambayo kwamba ni kubwa sana. Na neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala tataaddad, ni nyingi sana. Wama bikum min ni'matin famin Allah wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, ni nyingi, hata mkitaka kuzihesabu hamwezi kudhibiti. Na chochote mlicho nacho Basi wama bikum min ni'matin fa min Allah, neema yoyote mlionayo, la min ash-sharq wala min al-gharb wala min al-janub wala min ash-shamal, yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini an-ni'am tatafawat, neema hutofautiana, haziko katika daraja moja, na ndiyo utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika alivyoviumba Mwenyezi Mungu hakuviweka daraja moja chochote. Ukiangalia alamul malaika, malaika hawako daraja moja. Ukiangalia alamul anbiyai warusul hawako daraja moja. Walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'd wa atayna Dauda zabura tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Aya hizi na mfano wake kuonyesha kwamba Mola aloviumba vyote hakuviweka daraja moja. Angalia mwanadamu, saa kama kuna tukio zito lataka kukupata, mathalan mtu akurushia ngumi ataka kukupiga, ameshika fimbo bakora ataka kukuchapa, wewe la kwanza kabisa utakinga namna hii, ili watuonyesha nini katika hali ile? Kwamba uso ni bora kuliko mikono. Sasa umekinga bakora ipige mkono, maana isipige uso. Sasa mkono ni wako na uso ni wako. Kwa nini uso usiutangulize mbele ukaweza kuzuilia dharba ile kwa mikono? Kwa sababu afadhali kuumia mikono kuliko kuumia uso. Kwa hiyo tayari watuonyeshe kwamba uso ni bora kuliko mikono. Saa ya mapambano utatanguliza mikono, iumie mikono lakini usiathirike katika uso wako, kwa sababu watuambia bilisani alhal kwamba uso wangu ni bora kuliko mikono. Hapa tumesomewa aya na mimi nimesimamishwa kidogo tu kufungua jalsa hii ili mzee wetu na wengine waweze kutupa faida zaidi. Tumesomewa aya katika Suratul Kahf, wa idh qala Musa lifatah. Qur'ani yataka mazingatiwa sana. Qur'ani ni kitabu ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala mwanzo mwanzo anatuambia dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani yataka tuizingatie sana. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Tuwe na tadabbur saa ya Qur'ani kusoma, tuwe na tadabbur saa ya Qur'ani kuisoma. Wa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Tumesomewa aya katika Suratul Kahfi, na Suratul Kahfi imechukua sehemu kubwa katika tarikhi, bali Qur'ani ukiisoma, ambayo Qur'ani ulama katika ile khidma walioitoa kwa Qur'ani watuambia adad ayati alqur'ani ni ngapi, adad kalimati alqur'ani, kalimatu alqur'ani zote ni zingapi, adad hurufi alquran ni ngapi. Na hakuna kitabu kilichotumikiwa zaidi ya Qur'ani, na mpaka leo Qur'ani bado hutumikiwa. Bali kuna mwanachuoni alikuwa Tarim, mimi nilibahatika kumuona As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Aidarus Al-Mulaqab Saad. Huyo ameandika kitabu katika kueleza ijazi ya Qur'ani, shadda zote ndani ya Qur'ani ni ngapi, fataha zote ndani ya Qur'ani ni ngapi, kasri zote ndani ya Qur'ani ni ngapi, dhuma zote ndani ya Qur'ani ni ngapi, sakna zote ndani ya Qur'ani ni ngapi, na kila harf katika zile hurufu alhija min alifin ila ya, alif ndani ya Qur'ani zimekuja ngapi, b ndani ya Qur'ani ziko ngapi? Angalia khidma hiyo, angalia watu namna walivyoitumikia Qur'ani. Harfu gani iliyotumika kwa wingi sana ndani ya Qur'ani? Ni harfu gani iliyotumika kwa uchache sana ndani ya Qur'ani? Hiyo ni khidma na kitabu kiko.
Ameandika na ni kitabu mujud, kenda Tarimu utakipata katika maduka vitabu. Kwa hiyo Qur'ani imetumikiwa sana, na ni ule kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhana, akhir khatimat risalati samawiya. Kwa hiyo na sisi tuwajibika vile vile kuitumikia Qur'ani, kuisoma Qur'ani, kuijua Qur'ani. Qur'ani katika sehemu ya tarikhi, sababu ulama watuambia aya za Qur'ani zote ni 6236. Kama juzu za Qur'ani twajua ni 30, ayatul Qur'an watuambia ni 6236. Kalimatul Qur'an ni 77,430 wanavyotuambia kalimatul Qur'an. Ukienda kwenye hurufu al-Qur'an watuambia kwamba ni 320,015 hurufu al-Qur'an. Hiyo ni khidma imefanywa kwa Qur'ani. Kama kuna tofauti, lakini haya tumeyasoma, wameishiria baadhi ya wanazuoni kam kalimat al-Qur'an, kam huruf al-Qur'an na ayatul Qur'an. Hili wengi twalifahamu. Hii yote ni khidma ambayo Qur'ani imetumikiwa na tuwajibika na sisi kuitumikia Qur'ani au kusoma wale walioitumikia Qur'ani kwa lengo la kutaka kuielewa Qur'ani. Kwa hiyo upande wa tarikh, aya za Qur'ani kwa idadi tuliotaja 6236, ayatul ahkam wanavyotuambia ulama ni 500 aya, ni aya 500 ndio ayatul ahkam. Kwenye aya 6236 ayatul ahkam kwamba ni 500, zile 5000 na kadhaa zilizobakia zazungumzia nini? Angalia Qur'ani tuipeleleze namna hiyo. Ikiwa ayatul ahkam ni hizo 500, ametaja Said Muhammad Ali al-Maliki, ametaja katika baadhi ya vitabu zake, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ametaja katika baadhi ya vitabu vyake kwamba ayatul ahkam ni 500 aya. Sasa zile nyingine zilizobakia 5500 na zile ni za nini? Utaona sehemu kubwa ambayo kwamba Qur'ani imechukua dori ni kuizungumzia tarikhi. Ndio utaona kuna baadhi ya suwar ni tarikhi. Isome surati Yusuf, utaona ni habari ya Yusuf na ndugu zake na matukio kadha wa kadha yaliyotukia. Hiyo ndio utakoipata katika surati Yusuf. Isome suratul Qasas, utaona habari ya Sayyidina Musa kwa urefu na mambo kadha kadha na matukio yaliyotukia. Isome suratul Kahf. Kwa hiyo utaona Qur'ani katika sehemu ya tarikhi imechukua sehemu kubwa sana. Kwa hiyo suratul Kahfi ndio atuambia wa idh qala Musa lifata, kumbuka pindi Musa alipomwambia kijana chake Yusha bin Nun. Sayyiduna Musa ni mtume katika Banu Israil, na mitume wengi walikuwa katika Banu Israil. Mitume katika Waarabu ni wachache sana, pengine wengi tajua ni Mtume Muhammad. Kama hukusoma ukiulizwa mtume mwingine Mwarabu ni nani, kama hukusoma huwezi kujua. Lakini pamoja na hayo, mitume katika Waarabu walikuwa ni wachache sana. Sayyiduna Saleh kana nabiyan arabiyan, kabila lake la Thamud ilikuwa ni kabilatun arabiyya. Sayyiduna Hud wa ila Adin akhahum Huda, Hud naam, alikuwa ni nabiyan arabiyan na kabila la Adi lilikuwa ni kabila arabia. Sasa ukisoma kitarikh katika vitabu vinavyozungumzia tarikhul anbiya utaona mitume katika Waarabu ni kidogo, lakini mitume katika Banu Israil, ya Bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Aliwapa neema nyingi sana Banu Israil Mwenyezi Mungu, na moja ni kuwa na mitume wengi katika Banu Israil, na mtume bora katika Banu Israil alikuwa ni Sayyiduna Musa. Ndio ile Muhammad Fuadi Abdul Baqi aloandika Al-Mu'jamul Mufahras li alfadhi al-Quran, akatwambia kwamba Sayyiduna Musa ndani ya Qur'ani kwa jina la Musa ametajwa mara 136. Sayyiduna Musa mara 136. Muhammad Fuad Abdul Baqi Masri huyu alioandika kitabu kwa unwani hii Al-Mu'jamu al-Mufaharasu li alfadhi al-Quran al-Karim, nenda ukaangalia kilima chochote atakakujua ndani ya Qur'ani kimetajwa mara ngapi, isome hii Al-Mu'jam utaona. Kwa hiyo Sayyiduna Musa ametajwa mara 136, wakati mtume alioteremshiwa Qur'ani ametajwa mara 4. Jina la Muhammad ndani ya Qur'ani liko mara 4, ukiongeza na Ahmad iliyokuja mara moja iko mara 5. Sayyiduna Musa mara 136. Na saa nyingine ukisoma sura za Qur'ani utaona ni habari ya Musa kama Suratul Qasas. Isome uangalie na urefu wake ilivyomzungumzia Sayyiduna Musa. Suratu Taha isome na urefu wake uiangalie ilivyomzungumzia Sayyiduna Musa. Banu Israil Mola aliwaneemesha kwa mitume wengi, na huyu ndiyo mtume bora katika Banu Israil. Wa idh qala Musa lifatah. Ni habari hii ambayo Qur'an imetuelezea, lakini nimeomba nizungumze kidogo kwa sababu kuna ndugu yangu al-Ustadh ad-Da'iya al-Sheikh al-Muhtaram Faisal bin Sheikh Muhammad bin Ahmad al-Amudi atazungumza na yeye, kisha baadaye mzee wetu aturekebishe tulipokosea na atubarikie pale ambapo kwamba tumepata. Na mimi si mgeni Zanzibar, mimi Zanzibar ni mwenyeji sana, ni corona tu hii, lakini miaka zaidi ya 10 alikuwa nikija Masjidi Gofu pale nikifurahi kwa kusikilizwa ni ulama, nikifurahi kwa kuangaliwa ni nyuso njema, na leo alhamdulillah nimefurahi vile vile kusikilizwa ni watu kama nyinyi, kusikilizwa ni Samaha Mufti Zanzibar al-Allama, mzee wetu huyu ambaye hii ndio mifano ya tawadhu ya kuigwa. Amekuja na haja gani yeye? Amekuja ni tashjia, kuatilia nguvu watu, kutupa moyo na kuonyesha kwamba ishini namna hii. Kwa hiyo hawa ndio wazee tunaotarajia, na alhamdulillah tumepata kusikilizwa ni wao, ili turekebishwe pa kurekebishwa na tuombewe Mungu pale tulipopata. Hapa nitakoma.